Mafunzo hayo yanawalenga wajasiriamali wanaojishughulisha na sekta ya uokaji wasiopungua 35. Hapa tuko karibuni 23, lakini tuna matumaini kwamba wengine wako njiani wanakuja. Leo kuna ajenda nyingine ya kurudisha watoto mashuleni, pengine wakati tukiendelea tutakuwa nao. Mahudhurio si haba, tunashuhudia na niwapongeze sana ambao tayari mmeshakwisha kufika na mko kwa idadi inayoridhisha. Madhumuni ya mafunzo haya ni kuwaelimisha wajasiriamali juu ya masuala mbalimbali ya kuongezea thamani bidhaa zao. Wajasiriamali ambao wako katika sekta ya uokaji, wapo ambao karibuni wote wanajishughulisha tayari na uzalishaji, lakini wapo ambao tayari wameshaanza mchakato wa kupata nembo ya ubora ya TBS, kwa maana leseni ya kutumia nembo ya ubora wa TBS, kwa maana bidhaa zao ziko imethibitishwa. Lakini wapo wengine ambao walishaanza, lakini majibu ya maabara pengine bado hayajawa mazuri. Kwa hiyo tunakuja sasa kuongezea elimu na ujuzi zaidi, ili basi wafanikishe ile azma ya kukidhi matakwa ya viwango vinavyohusika.
Tuongeze juhudi za kuzalisha bidhaa za uokaji za kutosha kwa lengo la kufanikisha hii ya Mheshimiwa Rais, ili tuweze kufikia maono na malengo ya Mheshimiwa Rais na mipango mizuri ambayo ametuwekea. Vile vile napenda kuwaasa muendelee kuzalisha na kufungisha bidhaa hizi kwa kuzingatia viwango, ubora na usalama ili kulinda afya ya mlaji pamoja na kupata masoko ndani na nje ya nchi. Na kwa kuwa tumejipanga sasa kutumia fursa zote zinazokuja ndani ya wilaya, ni lazima tusome mazingira, hitaji la nje ni nini, ili tujisuke na tujiandae. Tunapoingia kwenye competition ya kibiashara, tuna mechanism zote, tools zote na vitendea kazi vyote ambavyo si rahisi mtu yoyote asiyekuwa na malengo mema kuweza kuja na hoja ambayo inaenda kupingana na upatikanaji wa fursa hizi kwa wawekezaji ambazo natakiwa zitoke kwa wazawa au wananchi wa wilaya ya Kahama. Lakini nitumie fursa hii pia kuongea na nyie ndugu zangu washiriki kwamba nimefahamishwa kuwa mafunzo haya kutakuwepo na fursa kwa washiriki walio tayari kutembelewa ili kupewa mafunzo zaidi na ushauri katika maeneo yao ya usindikaji, ambayo wenzetu wataalamu wanasema on-site coaching. Hivyo niwaombe mjitahidi kuitumia fursa hiyo. Mheshimiwa Rais anataka kuhakikisha kwamba uwekezaji wowote ambao unafanyika sehemu yoyote anasikia habari njema kutoka kwa Watanzania na watu ambao wanazunguka eneo la uwekezaji kwamba wamepata unafuu kwenye mzunguko wa fedha na imeweza kwenda kwa namna moja ama nyingine, uwekezaji husika umewaimarisha kiuchumi. Kwa lugha nyingine ni kwamba huu uwekezaji, nia na malengo ni kwamba tuweze kuona nyie wanakahama mnaenda kunufaika na uwekezaji huu. Kwa hiyo lengo kubwa ni nyie kuhakikisha kwamba kila mmoja kama alikuwa mzunguko wake ni milioni 5 apande mpaka 15, atoke 15 afike 50. Tunatamani kuona ndani ya Kahama watu wanaendelea kusimama, kuimarika kiuchumi, ili kila mwaka mnapoandaa vitabu vyenu basi ni habari njema inaendelea kupanda na sio kushuka. Kwa hiyo nitoe ahadi, sisi kama upande wa serikali tuko hapa kufacilitate mafanikio yenu na sio kuwapa ugumu ili kuweza kuwarudisha nyuma. Sio kazi ambayo sisi kama serikali ndio nia yetu. Nia yetu ni kufanya na kuhakikisha kwamba mnaenda kuimarika.